Nikijua jamani, ilikuwa ya chakula, mimi hutoa hata ile ya mwenyewe. Nilikuwa nimekuwekea pengine yake ya nguo, kumekuja mwenye shida, kumekuja mwenye njaa, namwambia nachukua, enda tatua matatizo. Naye Bwana akimuinua, ataweza rudi ama aende akieleka, kwa sababu kazi ya leadership inahitaji hekima. So you need to pray for wisdom in your life. When you don't have wisdom, you can never lead people. Ndio maana unaona Kenya kuna shida. Kenya yetu ina shida kwa sababu ya kitu ndogo tu, kitu ndogo, watu kukosa hekima na kujigonga kifua. Si ati Ruto ni mbaya, msidhani tupatie haki zetu, tupatie haki zetu. Haki yako haina na Ruto. Wacha nikwambie, haki yako iko na Mungu. Omba.
Omba! Biblia inasema nikuchukua huyo mzee. Aongoze vile ataongoza sawa, lakini mimi ninapohitaji anything in my life, I go before God. Ninaenda mbele za Bwana kwa njia ya maombi, ninaita mbingu, mbingu ikiitika, uchumi wangu unakuwa salama. Pigia Bwana Yesu makofi. You need to pray, my brother. What is needed in your life is a prayer.
Maombi mwanangu ndio nataka kuomba. Sasa na wewe ukuletea Mungu. Tuimbe hiyo siku. Tuimbe. Amen. Amepata wala. Ni maombi. Maombi inafungua njia. Maombi ndio itakufanya kile kitu unataka uwe. Ndio watu wengine wanataka kuwa watu wazuri, watu wanaoendelea, watu wanaofanikiwa, lakini maombi hawataki. Naye Mungu hana njia nyingine ya kukubariki, lazima ukae uongee naye. Ni baba yako.